Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alipoweza kuchukua mikoba ya kazi kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweza kuwaahidi Wakenya kwamba ataunda uchumi ukuwe imara, uchumi ambao utaweza kukua favorable kwa watalii waweze kuingia hapa nchini, uchumi ambao utakuwa ni favorable kwa wafanyabiashara wa hapa nchini kuweza kuchapa kazi yao bila uoga, uchumi ambao utakuwa ni sawa kwa wawekezaji ambao maybe watatamani kuweza kutoka rubaa za kimataifa wakuja hapa nchini ili uchumi wetu uweze kuimarika, kwa sababu wale wawekezaji watakuja kufungua biashara. Kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na wengine walikuwa wanawakashifu viongozi wa Azimio kwamba wao ndio waliweza kusabotage Kenyans economy. Na nielewa Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kuharibu uchumi wakiwa wanashirikiana na Raila Amolo Odinga. Miaka miwili baadaye bado mambo ni yale yale. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa jinsi ambavyo mataifa yanazidi kukua kiuchumi, William Ruto ameweza kufungiwa nje katika kanda la Afrika. Bwana Ruto ameweza kufungiwa nje kabisa katika kanda la Afrika. Sasa swali ambalo limelijia kwa akili yangu, nimeweza kujiuliza hivi, Mr. Eagle 8. Mwaka uliopita 2023, alafu hapa mapema 2024 tumeweza kumuona Rais William Ruto akisema kwamba World Bank imeweza kurank taifa la Kenya kama the fastest growing economy country, economic country ama nini. Kuna maneno fulani alikuwa anatumia. I think uliweza kumsikia. Na sasa hivi hii ripoti ambayo imeweza kutolewa inaonyesha kwamba Kenya haipo kabisa kwenye mataifa ambayo yanakuwa ukuaji, na badala yake Mama Samia Suluhu akatangazwa kama rais ambaye ameweza kuunda uchumi wake. Uganda wakaweza kutangazwa taifa la Museveni, taifa ambalo linanunua mafuta ya petroli kutoka hapa nchini, likaweza kutangazwa kwamba taifa lile linafuata Mama Samia Suluhu kwa kuweza kuunda uchumi wake vizuri kabisa. Taifa la Kongo, just imagine taifa la Kongo, mahala ambapo vita haviishi, limeweza kutangazwa kwamba uchumi wake una grow. Taifa la Rwanda, ili taifa ambalo Kipchumba Murkomen juzi aliweza kusema kwamba kule Rwanda wanatumia udikteta kuweza kurule taifa lile, limeweza kukua ranked kama the first growing economic country. Sasa Kenya iko wapi? Kenya ya Rais William Ruto iko wapi? Sikiliza hapo. Kenya misses out in top 20 world's fastest growing economies 2024 report. Nanielewa? Sasa ile ripoti ambayo Rais William Samoei Ruto, ile ripoti ambayo Mheshimiwa Ruto walikuwa wanashirikiana na Ndindi Nyoro kutueleza kwamba wameweza kuambiwa kwamba Kenya is the fastest growing in terms of economy, walikuwa wanatoa wapi?
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. The economic indicators point to good news. Inflation is now 6.8%, down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya fastest growing economy in the world, according to the World Bank.
Kenya misses out on the world's top 20 fastest growing economies in Africa Outlook 2024 ranking compiled by Economic Intelligence. While Kenya, with 5.3% projected gross domestic product growth, missed out, the list featured East African countries including neighbors Tanzania and Uganda. Mambo yamechemka. Other countries in the region That made the list include Rwanda, Democratic of Republic of Congo and Ethiopia. Hey, mambo yamechemuka. Yani just imagine mtazamaji wangu, Rwanda, Ethiopia, Congo, Uganda na Tanzania wanakuwa kama mataifa ambayo yana uchumi wao una grow, lakini Kenya ambayo iko na president ambaye anatembea katika rubaa za kimataifa sana sana. Sasa hivi unajua Ruto anataka kuwapotezea nyayo, awaambie eti kwamba ako nchini, bado safari zake hazijaanza. Kuna safari ambayo ameweza kutangaza I think at the end of this month, sijui anaenda France kwenda kukopa pesa za kuweza kuunda mabarabara pamoja na mambo mengine. Kenya ambayo iko na rais ambaye anatembea duniani kote, uchumi wake hata hakuna. Na jinsi ambavyo imeweza kusikia walikuwa wanatuambia eti kwamba Kenya imekuwa ranked among the fastest growing in terms of economy. Hiyo ripoti walikuwa wanatoa wapi? Na ripoti ambayo imetolewa saizi inaonyesha kwamba Kenya hata hainuki 20%, 20, top 20. Ha? Badala yake taifa kama Uganda lenye linachukua mafuta kutoka nchini Kenya, uchumi wako umeweza kugrow. Taifa kama Tanzania lake Mama Samia Suluhu limeweza kugrow. Taifa kama Rwanda limeweza kugrow. Ethiopia hapa juu limeweza kugrow. Je, ni kwa nini taifa la Kenya uchumi wake unazidi kudorora? Bwana Ruto hajaweza kunukia hata. Hilo ndilo tunataka tuweze kuzungumzia, lakini kabla ya hapo ni kukaribishe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele tafadhali. Ukishabonyeza kengele, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 ili waweze kupata yale ambayo yameweza kujiri. Karibu tusonge mbele, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Wewe unahisi ni kwa nini uchumi wa Kenya unazidi kukufa? Licha kwamba Bwana Ruto alikuwa anatuambia kwamba wameambiwa uchumi wa Kenya unaendelea kukua, utawala uliopita ndio ulikuwa umezika uchumi. Unahisi ni kwa nini uchumi wa Kenya umekataa kukua kabisa licha kwamba Bwana Ruto amekuwa mamlakani miaka 2? Kwani inahitaji miaka 10 ndio aweze kutransform huu uchumi wa Kenya? Ha? Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya uchumi huu wa Kenya kuweza kukufa, it's high taxation. High taxation. Ushuru mkubwa. Let me explain to you how this high taxation has led uchumi wa Kenya kuweza kudidimia hata haupo kwenye top 20. Bwana Ruto pindi tu alipoweza kuingia mamlakani aliweza kuraise VAT kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16. Hiyo VAT ya mafuta. Akaweza kuleta tax mob kama vile tax ambazo kwa wale watu ambao wanaleta bidhaa zao kutoka rubaa za kimataifa, akaweza kuwaletea wafanyakazi hapa nchini taxes, akaweza kuongezea wafanyabiashara taxes. So zile taxes, mtazamaji wangu, zimeweza kufanya watu wengi kuweza kufunga biashara zao. Na kipindi ambapo biashara zimeweza kufungwa, serikali ile revenue ambayo walikuwa wanapata maybe kutoka kwa hao wanabiashara, kutoka kwa hao watu ambao wananunua bidhaa zao kutoka rubaa za kimataifa, ziliweza ama ule ushuru uliweza kuisha. Sasa taifa litawezaje kugrow kiuchumi kipindi ambapo wameleta high taxes, taxes ambazo zimeweza kusababisha biashara zimefungwa, taxes ambazo zimeweza kufanya wawekezaji ambao walikuwa wanatoka rubaa za kimataifa kuja hapa nchini kuweza kufungua biashara zao wameweza kuhama, wameelekea katika taifa lingine lenye halina taxes kubwa. How do you expect our economy to grow kipindi ambapo tuko na high taxation? Angalia kama sasa hivi ripoti ambayo iliweza kutolewa na EPRA, tume ya mafuta hapa nchini, mtazamaji wangu, iliweza kuonyesha kwamba Wakenya wengi kuanzia Disemba mwaka 2023 walisusia kutumia gari zao. Kwa sababu gani? Bei ya mafuta ilipita 210 and above. So unakuta kwamba Mkenya hawezi akaenda akatumia gari yake na badala yake akaamua kwenda kutumia passenger.
Unanielewa mtazamaji wangu? So kipindi ambapo Wakenya wakaamua kuacha magari yao nyumbani, ile consumption ya fuel ikaenda chini, na serikali ilikuwa imeweza kutegemea kwamba Wakenya wakinunua yale mafuta pesa ziendelee kuongezeka, revenue ikuwe collected kutoka kwa yale mafuta. So uchumi unazidi kudidimia kutokana na high taxation. Swala la pili ama reason number 2, nimekuambia reason number 1 ambayo imeweza kusababisha uchumi wa Kenya kuweza kukua stagnant ama uweze kuharibika, it's because of high taxation. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya uchumi wa Kenya kukufa, it's high rate of unemployment. Na nielewa mpaka hapo. Tukiweza kukopa maneno kidogo kutoka kwa high taxation tuyalete kwa high rate of unemployment, ukiangalia vizuri tangia hii taxation iweze ama taxes ziweze kukua raised katika taifa la Kenya, mtazamaji wangu, watu ni wengi ambao waliweza kufutwa kazi kutoka mahala ambapo walikuwa wanafanya kazi. Katika ripoti ambayo iliweza kutolewa 2023 December, ilionyesha kwamba between 2022 October up to 2023 December, 70,000 Kenyans were laid off kutoka kwa kazi zao kutokana na high taxation, kwa sababu serikali ama kampuni hazitaweza kustahimili kulipa mishahara kubwa kipindi ambapo hawataweza kumake faida. Na nielewa mpaka hapo. So kitu ambacho kimeweza kuchangia uchumi wa Kenya kutokuwa, its high rate of unemployment. Serikali hii ingetaka uchumi wake uweze kugrow, wangesolve swala la employment, wawatafutie Wakenya kazi, waache hizi kazi gushi, hizi hot, hot jobs zenye wanapea Wakenya eti kwamba tumepata kazi za online digital 200,000 upande wa Dubai. By the way, ile ilikuwa ni story za jaba, kwa sababu tangia huu mwaka ulipoanza hapa nchini hatujawahi sikia Bwana Ruto akirudia yale mastori ambayo alikuwa anasema eti kwamba tumetafuta kazi upande wa Dubai ya online digital, tumeongea na Google, tumeongea na Apple. Yale maneno aliweza kuyaacha 2023 kwa sababu aligundua kwamba Wakenya wamemgundua alikuwa anawadanganya. So taifa la Kenya wakitaka uchumi uweze kugrow, wachane na hizi story ambazo Bwana Ruto wanatupea, wa solve high rate of unemployment, wawapee vijana kazi, alafu wapunguze taxes. Hiyo ndio sababu nambari 2. Sababu nambari 3 ambayo inafanya uchumi wa Kenya kukufa, it's bad politics. Bad politics in the Republic of Kenya. Katika taifa letu la Kenya, mtazamaji wangu, tunamaliza uchaguzi leo, kesho tumeanza uchaguzi mwingine, tumeanza kampeni za uchaguzi mwingine. Yaani tunamaliza uchaguzi leo, kesho kutwa tumeanza kampeni za uchaguzi utakaofuata. Kiweza kuangalia 2022 uchaguzi uliisha, Wakenya wakasema sasa tutaweza tukapumzika, tupate mazingira mazuri ya kuchapa kazi. Hata angalau kuna wale ambao walikuwa wameogopa maybe uchaguzi utakuja kuleta maneno ya bla bla bla, wakasema kwamba wacha turudi kazini. Lakini siasa za hapa nchini zimefanya uchumi kuweza kudidimia kwa sababu serikali inachukua uongozi leo, kesho wameanza kampeni za uchaguzi ujao. Kama Bwana Ruto aliapishwa akaanza kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027. Na nielewa kampeni ama politics za kulaumiana, kulaumu uchumi, kulaumu utawala uliopita, kulaumu judiciary, kulaumu watu hapa nchini eti kwamba wao ndio wanazidi kusabotage economy ya Bwana Ruto. Hiyo ndio inasababisha uchumi kutogrow. Mtazamaji wangu, sitaki tukule mengi. Wazo lako ni lipi baada ya taifa la Kenya kuweza kufungiwa nje ya top 20 ya fastest growing economy countries, licha kwamba President Ruto amekuwa akipiga kelele, oh, sijui World Bank imeweza kuturanka hapa na pale. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Wewe unahisi ni kipi ambacho kinafaa kufanywa hapa nchini ili uchumi uweze kugrow, na ni kipi ambacho unaona Bwana Ruto ameweza kusababisha ama ameweza kufanya mpaka uchumi wa taifa la Kenya umeweza kukufa? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.